Rais wa Marekani Donald Trump amesema yuko tayari kukutana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin haraka iwezekanavyo ili kukomesha kile alichokiita vita vya kipuuzi nchini Ukraine. Akizungumza katika ikulu ya White House siku ya Alhamisi, Trump alisema kila siku wasiokutana wanajeshi wanauawa katika uwanja wa vita.
That battlefield is like no battlefield since.
Na uwanja huo wa kivita hauna mfano wake tangu vita vya pili vya dunia. Nina picha ambazo hamtotaka kuziona. Wanajeshi wanauawa kila siku kwa idadi ambayo hatujashuhudia katika miongo kadhaa, na itakuwa vyema kumaliza vita hivyo. Ni vita vya kipuuzi.
End that war. It's a ridiculous war.
Trump alisema rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alimwambia kuwa yuko tayari kufanya makubaliano ili kumaliza vita hivyo.
He's ready to negotiate a deal. He'd like to stop.
Anataka vita vimalizike. Amepoteza wanajeshi wengi, na vivyo hivyo upande wa Urusi. Urusi imepoteza wanajeshi wengi zaidi. Wamepoteza wanajeshi 800,000. Unaweza kusema idadi hiyo ni kubwa? Naweza kusema ni kubwa.
Thousand soldiers. Would you say that's a lot? I'd say it's a lot.
Hata hivyo, ikulu ya Kremlin imejibu kauli hiyo ya Trump kwa kusema kuwa Zelensky hawezi kujadili amani kwa sababu alishajifunga kutofanya hivyo kupitia amri ya rais aliyoisaini. Trump ambaye alirejea ikulu ya White House siku ya Jumatatu alisema pia angependa kufanyia kazi suala la kuondoa silaha za nyuklia, huku akibainisha pia anapendelea kutoiwekea China ushuru mkubwa kama alivyokuwa ameahidi wakati wote wa kampeni, na badala yake anaweza kufikia makubaliano na rais wa China Xi Jinping. Baada ya kuingia madarakani siku ya Jumatatu, Trump alisema ushuru wa asilimia 10 kwa bidhaa zote zinazoagizwa kutoka China unaweza kuanza kutekelezwa Februari 1, na alipokuwa kwenye kampeni alisema ushuru huo unaweza kufikia hadi asilimia 60.